Mi nikiamua kuingia first nilikuwa tu kawaida, kazi ya kawaida. Nilikuwa na work agency, Scan Group, sijui kama unajua. Alafu saa nikaitwa kwanza station fulani inaitwa 1FM. So venye mi nilitoka na kupewa show, mi I was like, ah, sasa ndafanya show tu kama nda sound kama Ses, Kaleche, Caro Mutoko, why? What can I do different?
Yaani ukuwe mtangazaji. Aha.
So me I was like, unajua nini? The best thing to do, look for something different. Nika decide about nikuwe na DJ live on my show mi mwenyewe.
Oh, wow.
I did the first day, okay, nika practice kidogo hivi, and then I was like, not so bad. Galileo wakaniita, Florida wakaniita, sijui nani wakaniita. That was like many years ago, like 12, 13, actually 15 years ago. Guy, hey, mimi ni mzee.
Wow.
So, yeah, I was like, hey, hii kitu ina work. Alafu naenda mahali napewa 30K. I'm like, what?
Na 30K huo wakati ilikuwa ni hela ya maana.
You know? Yeah, unapewa 30K leo, kesho unapewa na 30K place ingine, unapewa ingine hapa. I was like, you know what? This is it. Nikaanza kupractice, but now shida ni nilipata a lot of flack kutoka kwa industry. Because ile tu mtu ashafikiria mwanamke kwa club, wanaanza kufikiria sasa huyu ni anauza, si place yake, she's loose, tunaweza mpata.
Naam.
Unapata managers wengine wanakuangalia vingine, kama give you work.
Alafu tukubali tu mama, kwa sababu mtoto kama umeumbwa umeumbika, kiuno ni cha nyigu, watakosa vipi kuangalia?
Wacha tu, thanks. Unajua that's the best thing to tell a 42-year-old, eh?
No.
You should be my friend, nafaa kwa rafiki yangu. You're good for my ego. But yeah, unajua alafu mwanamke, it's not even so much about the music. Resi, I'm sure una agree.
Yeah, sure.
Watu muziki anybody can play, hata wewe unaweza cheza. Nikikuwekea miondoko hapa sasa utaiweka wewe mwenyewe. Nikwambie press hii wimbo ikiisha, mix na hii icheze.
Mtaniekea.
Unaweza cheza anybody hapa, hata cameraman anaweza cheza ngoma. But it's how unaifanyaje. How different are you doing it? How entertaining are you? So dem kama huyu msupu akishaingia hivi, watu wanamwangalia. Alafu sasa extra inakuwa ile ngoma anaweka. But hiyo entertainment yake, her hair, how beautiful she looks, her makeup, that is what they look at kwa mwanamke. Kwa mwanamke si ile tu ati lazima ucheze, si kucheza peke yake.
Hebu si kucheza peke yake. Raisi, unakubaliana na kile Pierra anasema?
Yeah. Yeah.
Si ndio?
Kwa hivyo pia umepitia haya mambo. Kwa hivyo inamaanisha mkienda kazini pia lazima mng'are, lazima mpige luku.
Yeah, kuna venye, yeah, actually kuna tunapatanga pia unapata umeitwa job. But bado anakuambia hebu kwanza tuma picha.
Ah, imagine.
Ah, wanataka kuona picha ya DJ.
Yeah, sasa unapata sio huyo mwenye anataka kuona, sijui director, sijui nani. Sasa kuna venye unaweza tuma picha na wajapitisha. So it is ni venye bado wanataka kuo Kenya, cause hii kazi most of the time we are talking about men. Na men si Kenya wanasikia. Unaweza weka ngoma hapa na haioni yako hapa.
Ah, yeah, that's true.
Yeye hata
That's true. Hiyo ndio
Okay.
hasikii ngoma yenye unacheza.
reality.
Oh, wow.
Yeah, anajua tu aliona DJ.
Na mambo ikaisha.
Hata hajui mix zako, hata ni nini amesikia.
Jamani mtazamaji, sijui kama.